Baba Levo, fundi majumba, niambie bro.
Yeah, I'm happy, I'm happy. Tuko Dodoma, tunashukuru tumefanya show nzuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sababu tumevuka mwaka na tunafanya kazi nzuri bado. Continuity.
Tompo.
Tompo.
Eh bwana, ili huu nywele mbona hatari, umezua gumzo.
Lazima uzue gumzo kwa sababu unajua ni legendary, alafu unabadilisha muonekano kujibrand. Unajua hata Pepsi iko miaka na miaka. Kwa nini inajitangaza? Kwa nini Pepsi inamlipa Diamond milioni 500, 400 ijitangaze? Wewe huijui Pepsi?
Najua.
Si unaijua? Sasa kwa nini inafanya promo? Singejitulilia zake tu. Yeah? Kila mtu anaijua Pepsi, lakini wanafanya promotion, wana rebrand, wanabadilisha muonekano wa chupa, wanabadilisha nini ili kuifanya biashara yao iendelee kuwa kubwa. Umeelewa bana? Ndio maana kuna usikia kuna Pepsi sijui Big, sijui Pepsi nini, sijui vitu gani gani. So that's why hata mimi nimejibadilisha kutokana na mazingira na kukua na nini, kuendana na biashara ya sasa hivi. Yeah.
Inahitaji muonekano, lakini watu wanasema kwamba Baba Levo kama hivi vitu amechelewa kuvifanya bwana, angevifanya kipindi hicho ana hustle na music. Saizi kama vile watu wamekuzoea vile vile ambavyo ulikuwa afu ulikuwa ushaenda.
Ningevifanya muda gani? Hujulikani. Unajua ukiwa hujulikani watu hawakufuatilii, hata ukienda kujisaidia sokoni haina msaada, utaonekana ni mwehu tu. Lakini ukishakuwa maarufu ukienda sokoni ukakata gogo lita trend. So this time ndo muda wa kufanya, kwa sababu ndo muda ambao Mwenyezi Mungu amesema sasa, Baba Levo, na wewe nakupa nafasi ya kuwa mtu mkubwa, watu upate riziki kupitia kipaji ulichonacho, na ndo muda huu. That is good.
Yeah, okay. Tuende kwenye music. Tumetoa goma la Shusha. Bonge moja ya ngoma, ngoma kali sana. Imefika nafasi, nafikiri ndio ngoma ambayo ishavunja rekodi ya ngoma zako zote ambazo uifanya.
Imekaa kwenye trend wiki mbili bila kushushwa. Rayvanny kaja pale na ngoma yake ya Woza, si mapiano, amechelewa chelewa, amekaa pale hajanishusha mimi, kaishia namba 2, karudi alikotoka.
Unahisi kwa sababu umefanya kazi na Diamond?
Sasa utahisi kwa sababu umefanya kazi na nani? Na wakati umefanya kazi na Diamond. Diamond ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye ni international, sio local. So that's why ngoma yangu imekuwa kubwa, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefanya kitu kikubwa kimeenda. Yeah, I'm happy for that.
Tumeona performance ya hiyo ngoma. Baba Levo hatujaona nafasi ya kuperform na Diamond kwenye hiyo ngoma. Last show ambayo tulifanya ilikuwa ni Mwanza, I think. Hakupata nafasi ya kuperform na Diamond. Alafu ikaa kama imepita na ulikuwa umejiandaa. Nini kilitokea?
Diamond alichoshauri, shusha, tutaiperform tukishaachia video. Yes. Kwa this time mimi na test mitambo tu, test mitambo like that. Lakini kwa sasa hivi mimi mtu pekee anaweza kunishauri kuhusu muziki ni Diamond peke yake.
Hatusikii sikio la mtu mwingine hapa.
Sikii mtu yoyote, hata aje wazazi waje hapa pembeni wanishauri kuhusu, sisikii chochote, kwa sababu ni mtu ambaye amefanikiwa kwenye muziki, amepata mafanikio makubwa na amewekeza hela zake kwangu bila kujua zitarudije, tazirudishaje. Kasema we chukua, fanya. Nimeshuti video, budget ya kwanza ilikuwa milioni 24.
Ilikuwa milioni 24.
Budget ya kwanza. Akanipa hela, Baba Levo, sasa anza kulipa mwenyewe, usije ukasema nimekuongezea sifuri. Nimelipa hela mpaka unajua kukabidhiwa hela mamilioni yale.
Milioni
Unawaza kuma nina zake. Mtu amekupa mahela yote ya nini? Kwa nini usibadilike ukapeleka kwenda kufanya mambo mengine? Ukafungua hata kibanda cha kimangi, ukafungua biashara nyingine, ukaachana na muziki. Lakini yeye ameweka kwenye muziki kwa sababu anajua muziki utarudisha hiyo hela. Muziki ni kitu ambacho kitakupa mafanikio makubwa. So mwisho wa siku kilichokuja kutolea ni kwamba tumefanya kazi kwa pamoja na nimelipa hela zile mpaka zikaisha zote, ikabidi aongeze hela zingine milioni 4 kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya mchakato wote umekwisha. Zikaisha, akaongeza milioni, jumla tumetumia milioni 28.
28.
Sasa mtu amekuwekea milioni 28, alafu mwisho wa siku mtu aje kumsema vibaya, wewe utakubali?
Milioni 28 angeweza kumpa mama yake, angeweza kumpa nani, angeweza kununua nyumba. Baba yake, unaona baba yake na Diamond analalamika, sio hela, angeweza kumpa hiyo hela. Lakini nakuhakikishia 100% kwamba I'm happy kwa sababu Diamond ananisupport, ameweka hela zake na amesema hataki nimrudishie. So kwa mimi nina furaha kubwa sana.
Okay. Tukisema saizi Baba Levo, mtu ambaye anamfanya awepo hapa saizi ni Diamond, na ndio maana huwa unamkingia kifua kwa kila chochote ambacho kinakuwa kinasemwa juu yako. Actually umepata nafasi ya kuwa mtangazaji pale kwake na saizi pia anakusupport katika music. Watu wana maneno magumu sana kukwambia kwamba umekuwa mtu ambaye kama chawa vile, alafu kicheki age ya Baba Levo ishaenda na vitu kama hivyo.
Chawa.
Comment yako kaka ni ipi?
Mtu amekuajiri, anakulipa mshahara mkubwa, anasaidia familia yako na kila kitu, maisha yanaenda. Anasapoti mziki wako. Amelipa milioni 28 karibia 30 kwa ajili ya video yako ambayo yeye hataki umrudishie chochote. Kila unachokifanya anaweka nguvu yake uende. Watu ukae sehemu uanze kumsema vibaya, wewe una roho ya aina gani? Acha waniite chawa wa Diamond, kunguni wa Diamond, mbuzi. Mimi nataka wasiniite chawa wa Diamond, waniite mbwa ya Diamond, kwa sababu haitabadilisha uhalisia. Baba Levo ni Baba Levo, au sio bwana? Diamond ni Diamond, yule ni bosi wangu, I respect him, ananisaidia kwenye mambo mengi sana.
Yeah.
Huyo ananisema kama Baba Levo ni hivi na hivi, hanisaidii chochote, ni mwehu tu.
Mwijaku.
Nikifukuzwa, nikihama kwa Diamond nikiwa sina mia hata nicheka. Nimesuka nywele wanacheka, amesuka hey!
Wala hizi nywele unajua walifanisha na nani?
Nikinyoa upara.
Hizi nywele unajua walifanisha na nani?
Sho Madjozi.
Walifanisha na Sho Madjozi.
Kuna ubaya gani kufanana na Msouth? Mtu South Africa.
Yeah? South Africa.
Nikinyoa upara watasema amekuwa mwehu sasa, ana upara. Nikiacha manywele yavurugike watasema ameshaheuka, ameacha manywele kama mwehu. So lazima nifanye kile kitu ambacho naona mimi kitakuwa sahihi kwa mashabiki wangu wa damu, kwa sababu wanaoponda ni wale ambao sio mashabiki wangu. Yeah.
Anyways, tukicheki kwenye issue ambayo umeweza kufanya saizi wewe pamoja na Shilole, Shish Gang, mmetoa nyimbo yenu, ndio nyimbo ya kwanza ile ambayo amefanya photographer. Ndio nyimbo ya kwanza kama Shish Gang.
No. Photographer ni nyimbo ya Shilole.
Nyimbo ngapi?
Photographer ni nyimbo ya Shilole.
Ambayo ina lebo ya Shish Gang.
Ya, kwa sababu baada ya after Shishi Gang na maana yeye anakuwa anaweka zile logo kwa sababu yeye Shilole ni CEO, ndio boss wa Shishi Gang.
Okay, nilisikia kwamba mnalipana saizi, anakulipa pesa, mnafanya kazi.
Yeah.
Ilikuwaje kwenye hii nyimbo?
Shilole mpaka tunarekodi mafotofoto tulikuwa tujafikia kwenye hiyo level, lakini Shilole ameshanisaidia mambo mengi sana. Lakini this time siwezi kuwa kama vile nilivyokuwa zamani, kwa sababu nahitaji kujibrand niwe mtu mwingine. Nadhani unanielewa vizuri. Nahitaji kujibrand, nahitaji kutengeneza maisha ya mziki wangu. Siwezi kuendelea labda Shilole ameenda sio wapi, unashika mikoba na nini, haiwezekani. Na hiyo akichukia atakuwa amechanganyikiwa, kwa sababu ni namna ambavyo najitafutia riziki, lakini hatuna magomvi yote. Tumeimba leo pamoja jukwani. Nimemwandikia ngoma zaidi ya 5 sio 4, na bado nina ngoma zingine nimemwandikia 5 zingine hajazitoa. Nimejituma sana kwa dada yangu, nampenda na nilimshauri nikamwambia Shishi Food ni kwa sababu wewe ni Shilole ndio maana ipo. Ukiacha mziki, usipofanya mziki mzuri, Shishi Food inakufa. Nikamtolea mifano ya wanawake wenzake ambao walitufungua biashara kwa sababu ya brandi zao. Nikamwambia Irene Uwoya amefunga last minute. Kafunga kwa sababu afanyi movie tena na nini. Kwa watu walikuwa wakimwangalia kwenye movie wanatamani waende last minute wakamuone tena.
Yeah.
Ameua Aunty Ezekiel. Ukiangalia biashara yake ni different na Shishi Food. Ni kwa sababu hawapigi mamovie, hawafanyi chochote. Kwa hiyo ile hamu ya mtu kuja, kwa sababu ukionekana kwenye movie ulikuwa unaenda kuonekana mtu anataka aje akuone. Wewe Shishi Food imetengenezwa kwa sababu ya muziki. Shilole lazima ukomae kwenye muziki.
Ili watu wakikuona pale mafotofoto wanasema ngoja tukamwone mafotofoto Shishi Food. Wakija watakula, ndio biashara yako. Lakini kama utaona na kudanganya, acha mziki, utaona unafunga Shishi Food.
Shilole amekuwa rafiki yako sana. Juzi kupitia mitandao ya kijamii kuna mdada mmoja ambaye anaishi Marekani anaitwa Damange. Alimsema sana Shilole kuhusiana na mahusiano yake ya kuwa na wanaume ambao wanaonekana amewazidi umri. Wewe ni mtu wako wa muda mrefu sana na ashakuwa na watu wengi before mpaka saizi. Waga comment yako nini?
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nataka kuhakikisha Shilole anadumu kwenye ndoa yake yeye na Uchebe. Nimeamua magomvi mengi sana kwa sababu nilimwambia sasa umeshahangaika sana, ufikia hatua umeelewa, utulie. Lakini ilifikia hatua akasema anataka kuondoka, na matukio nayajua. Nisikitika sana mimi, japokuwa Uchebe na uhanangwa wake anajua kama Baba Levo alinishambulia, lakini Uchebe ndani ya nafsi yake akasema Baba Levo alinitetea sana. So this time ndo maana mimi sitaki kushiriki tena kwenye mahusiano yake na watu wengine, kwa sababu sitaweza kumtetea tena. Yaani siwezi tena kusimama akigombana na huyu bwana wake, nisimame eti nianze kupambana na huyu bwana wake. Haiwezi kwa sababu this time najibrand kwenye brand nyingine kama mtu pembeni. Nitamwandikia mangoma makali, tutashoot video kali, nitamshauri. Baada ya hapo namwacha aendelee mwenyewe.
Okay. Unasema
Kuhusiana na Mange alichokiongea kwamba Shilole atulie afanyaje, ni kwa sababu Mange kila ushauri wake lazima auweke Instagram, kwa sababu anataka aonekane kama alimshauri. So ndio maana wamepambana, kwa sababu na Shilole kwenye mitandao wamekutana, yani ni pipa na mfuniko. Sasa ni ugomvi wa wanawake, mimi haunihusu. Acha wapambane, atakayeanguka anguke, lakini still ukweli wangu mimi nilionao ndio huo nilokuambia.
okay. Shusha video lini?
Nini?
Shusha video inatoka lini?
Shusha video inatoka next week, na ni video ambayo ni ghali kuliko video zote. Nimekuambia magharama nilokuambia hapa, lakini ni video ambayo hakuna msanii yoyote tangu mziki umeanza wa Bongo Flava Tanzania ashawahi kushoot.
Milioni 28.
Tumebishana na Diamond juzi, yeye mwenyewe akakubali akasema sijawahi.
Yeye mwenyewe.
Yeah, akasema hii sijawahi kufanya kitu kama hichi. Nakwambia 100%. Kwa ni video ambayo itawafunza wasanii mambo mengine. Usiende South Africa ukasema eti umeshoot video gari South Africa, na wakati umefika South Africa umeegemea tu gari. Magari yapo Kariakoo. Unaweza kuegemea hata gari tatu Kariakoo. Nenda South Africa, fanya vitu ambavyo vitaonekana kweli umeweka hela. Sijui unanielewa vizuri.
Yeah, nakusoma.
Tumia vitu vitaonesha umeweka. Usema nimeshoot South ni gharama, hapana.
Yeah.
Umeweka nini ndani ya hiyo video yako? Utaona video yangu ya Shusha, vitu tulivyoweka ndani.
Yeah.
Utaona namna ambavyo tumeitengeneza video. Video ya Shusha, hakuna msanii yoyote Tanzania ambaye ashawahi kushoot video kama ile, hamna, hayupo.
Yeah. Na hatatokea.
Na gharama yake anaweza kutokea kwa sababu si unatengeneza elimu ili watu wajifunze, na gharama yake. Kama kuna mtu atabisha, tutakuwa tunaweka pause kwenye TV, tunahesabu dancers, tunapiga gharama ya t-shirt ya juu, kama amevaa t-shirt, kama amevaa vintage, tutazungumzia namna ambavyo gharama ya kila dancers na kila model na kila mtu alishiriki pale, location na kila kitu, gharama itafika. Nakwambia tu siri, dancers wako karibia 80.
80.
Yeah.
Eh bana eh.
Kuna models karibia 70 na ngapi, 60. It's the dangerous. The dangerous video. Nakwambia hakuna msanii yoyote na asichongoe mdomo kwa sababu tutabishana naye mpaka BBC London.
Okay.
Msanii yoyote atakayechongoa mdomo usawa na Shusha, tutabishana naye mpaka BBC London kwa sababu hakuna msanii anaweza kunidanganya mimi. Mimi naijua game ya Tanzania.
Vizuri sana.
Nimefanya game kwa miaka 20. I know it. Najua. Yeah. Wote wamenikutakuta, kuna watu nimewakuta, lakini wengi wamenikutakuta. I know it.
Yeah.
Tusidanganyane, kama kuna msanii atabisha, tutabishana naye popote. Popote. Kwa sababu I know, kwa sababu Diamond alisema Baba Levo, usije ukasema nimeongeza sifuri. Chukua hela.
Wewe unalipa mwenyewe. Nilikuwa na 24 ilikata yote. Kabidi tuongeze hela. So kama kuna mtu ana kiherehere, wana viherehere hawakosagi sehemu. Tutabishana naye.
Tumalize na hii. Nimeona leo post yako Instagram kwamba unasema hutaki kushauriwa na mtu yoyote kwenye kitu chochote. Ulikuwa unamaanisha nini?
Sitaki kushauriwa na sio mtu yoyote. Nikasema sitaki kushauriwa na Mwijaku. Kwa sababu Mwijaku yeye ana maisha magumu. Huwezi kumshauri mtu kuwa tajiri, wewe sio tajiri. Mwijaku anashauri Baba Levo shindana na Diamond. Diamond mimi ndio nishindana na nyembe mshindwa, nisukumizie mimi hiyo shida. Pambane. Diamond ni mlima. Mlima huwezi kupambana nao. Kilimanjaro utapambana nao wewe?
Unaanzia wapi?
Leta familia yako yote, kuleni ile miti yote iko Kilimanjaro. Mtavimbewa, mtakufa. Mtaacha mlima pale pale. Mlima ni tofauti na kichuguu. Kichuguu kikipiga majembe kinaondoka. Umeelewa vizuri? Lakini mlima ukiupiga jembe ukapanda, au mazao yataota juu ya nini? Ya mlima. Mlima upotee. Sifa pekee au raha ya mlima ni kuupanda mlima. Unakaa juu ya mlima, unapunga mikono, una enjoy na kila kitu. Ukimaliza unashuka, unauacha mlima pale pale. Ndio Kilimanjaro tunafanya. Wazungu wanakujaga wanaungoa. So wanauacha pale pale. Diamond ni mlima. Mimi sasa hivi niko juu ya mlima. Niko juu ya mlima, napunga upepo, na enjoy, pisi kali na nini, nyumba kali, una enjoy.
Okay.
Nikimaliza nashuka nitauacha mlima.
Naomba unipe sifa tano za huyu mwanamke hapa.
Nani?
Wewe umekaa naye hapa.
Huyu ni modo Hao ni mamodo wamekuja na Diamond.
Sifa zake tano tu. Sasa unampa sifa zake.
Ni kimodomodo. Na kimodomodo nakijua vizuri. Natural color. Kwa sababu rangi yake ni ile ile. Hamna mkorogo. Au sio bwana? Ana kajicho fulani mpumbavu huyu.
Kajicho fulani?
Kajicho ka Ulaya. Kakukufanya Baba Levo mtongoze ugombane na Diamond.
Sema sisi unasemaga sio mambo yako.
Mimi napenda wanawake wembamba.
Unapenda wembamba?
Yeah. Sasa huyu amekuja kazini hapa, yuko na Diamond, ni mamodo zake.
Jiongeze hapo.
So na respect kazi yake. Kuja afanye kazi yake, apate riziki yake, aende nyumbani. Kama kumtongoza atamtongozea Dar es Salaam. Akishakuwa amemaliza kazi zake. Usije ukaniingiza kwenye fitina na ndugu yangu Platinum. Yeye Baba Levo alifukuzwa kwa sababu ya wanawake.
Poa mwanangu.
Hamna noma.
Haina noma.
Yeah.
Poa.